Ni aje mdau wa channel ya Macuptz. Hapa nipo Msimba, eneo moja maarufu sana. Hapa wamepanda mipapai aina mbalimbali, mipapai ya kisasa. Na hapa tutamsikiliza kijana ambaye ni muhusika hapa, atatuelezea ni namna gani ya mchakato wa uzalishaji wa mbegu, namna gani ya upandaji kwenye mifuko na hatua zipi za kuanza kutoa kwenye mifuko kuuleta shambani. Kilimo kile cha kisasa ambacho kinaendelea hapa, na atatoa ushauri kwa vijana ni namna gani ya vijana waweze kujituma, kuweza kupambana, wasikae tu akabweteka kwamba hakuna ajira, ajira ziko shambani. Wenga wanasema ukitaka mali inapatikana shambani. Sasa hapa tuko shambani, karibuni sana, na hapa uweze kujionea mambo mbalimbali. Karibu. Jina langu naitwa Baraka Makombe almaarufu Mr. Macuptz.
Naitwa Stafford Anton, najishughulisha na kilimo cha papai. Hatua ya kwanza unaanza kuotesha, unaandaa sasa shamba lako kwa kulilima, unalima. Baada ya kulima, unachimba mashimo kwa kuzingatia hatua ambazo unazokuwa umeelekezwa na mtaalamu. Na baada ya kupandikiza, hatua inayofuata ni kumwagia, kutia mbolea na kuendelea kutunza shamba. Kilimo cha papai nilizingatia mapato yanayotokana na papai na ni shughuli ambayo ninaipenda. Kwa papai hizi ambazo tumezipanda sisi mahali hapa, unapokuwa umeziotesha, baada ya kuotesha na kuzipanda, ndani ya siku 3 au wiki moja zinakuwa zimeshika chini, lakini hadi kuanza kupamba ni baada ya miezi 3 4 inaanza kufungua maua na kuanza kupamba, lakini hadi kukomaa ndo anachukua miezi 9 hadi kuanza kuchuma, miezi 9 hadi 12 ndo unaanza kuchuma. Hatua yani hadi kufikia kufa unaweza kuchuma kwa miaka 3 hadi 4. Maeneo haya ya sisi, kutokana na tulivyopanda wadudu ambao tulitokea kuwaona, kuna wadudu fulani ambao wanaitwa chawa wekundu, ni funza fulani hivi wekundu. Hao wanapenda sana kushambulia papai, yana tabia kukunja kunja majani au kutapakaa kwenye matunda. Jaribu kuwadhibiti kutumia sumu ambayo inaitwa Bamik. Mabadiliko ya hali ya hewa yanaathiri kwa sehemu, ila ni lazima upambane kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa yenyewe. Mfano labda kama kiangazi, changamoto kubwa ni ukosefu wa maji. Kwa hiyo ni lazima upambane sana kutia maji ili papai zisiharibike. Papai ukweli imenisaidia kwa sehemu kujipatia kipato kwa ajili ya kukidhi maisha yangu pamoja na familia. Sokoni changamoto ipo kwa ukosefu wa masoko kutokana na mazingira tuliyopo. Masoko imekuwa ni changamoto. Unapopeleka sokoni ukuta wateja ni wachache, ingawa kwa sasa hivi kidogo angalau kidogo, lakini bado tuna uhitaji wa kupata soko bora la kilimo hiki cha papai. Labda tu kwamba kwa mawazo yangu mimi, vijana wachangamkie fursa ya kilimo. Kwenye kilimo yako manufaa tu, mtu unapata pesa kwa ajili ya kukidhi maisha yako. Kwa hiyo wachangamke, wasitegemee kwamba hadi kusapotiwa. Pale ambapo wanaweza wapambane. Sapota muda wote itakapotokea itokee, lakini wao kwanza wakiwa wamejaribu kupambana. Ukweli wadau hao kama wakitokea itakuwa ni vyema. Ni kitu sana cha msingi kama vijana kusapotiwa, hususan kwenye masuala ya mbolea, madawa na trekta pia za kulimia. Tunashukuru sana wadau wetu kuja kututazama maeneo haya. Eneo hili ni eneo la Msimba, mkoa wa Kigoma.